Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Nataka nizungumze kwa habari ya ufunuo juu ya Kristo Yesu. Mungu anapotaka kuwasaidia wanadamu,
When God wants to help people,
huachia mambo makubwa mawili.
He releases two major things.
Jambo la kwanza ataachia mafunuo, na jambo la pili ataachia upako.
The first, He releases revelations. And second, God releases anointing.
Na leo tunaangalia kwa habari ya ufunuo juu ya Kristo Yesu.
And today we look at revelation to help you.
Jambo la pili nataka ujue, ufunuo juu ya Kristo Yesu ni jibu la maswali mengi katika dunia ya sasa na baadaye.
The second thing I want you to know, revelation about Christ Jesus is the answer of many questions.
Ndio maana adui amewafikisha mahali fulani watu wasimjue Yesu.
And that's why enemy has made people not to know Jesus.
Yesu asifunuliwe kwenye maisha yao.
Jesus should not be revealed in their lives.
Na hata akifunuliwa, afunuliwe katika mfumo wa dini.
Even when Jesus is revealed, is in the form of religion.
Asifunuliwe katika ule uhalisia wa Kristo ni nani.
Not to be released in the reality of who Christ is.
Yesu ni majibu katika dunia ya sasa, katika nyanja zote.
Jesus is the answer in the present world.
Kama unanisikiliza, umepata neema ya kumjua Yesu,
If you are listening, have the grace to know Jesus, even only to hear,
hata ya kumsikia. Na wengine leo ndo mtajua mmemjua Yesu kiuhalisia.
some of you know that know Jesus in reality.
Yamkini umekuwa ukimsikia tu.
Peradventure,
I'm here to bring the revelation
niko hapa kuleta mafunuo juu ya Kristo Yesu.
about Jesus Christ. Ufunuo juu ya Kristo ndio msingi wa kanisa.
The revelations about Jesus Christ is the foundation of the church.
Kwa mara ya kwanza kanisa kutajwa katika Biblia ni baada ya mtu mmoja kuwa na ufunuo kwa habari ya Kristo.
For the first time the church is mentioned in the Bible after one person had the revelation about who Jesus is.
Na huyu mtu alikuwa anaitwa Petro.
And this man was called Peter.
Kile kitabu cha Mathayo sura ya 16
The book of Matthew chapter 16,
ule mstari wa 13 na kuendelea, katika Kaisaria Filipi,
verse 13 onwards, in the Caesarea of Philip,
maandiko yanasema siku moja Yesu akauliza wanafunzi wake, akawauliza watu wanasema huko mtaani mimi ni nani?
the Bible says, what Jesus said, who do many say that I am?
Wengine wakasema Yohana, wengine wakasema Elia.
Some of them say John. Some say Elijah.
Yesu akawarudishia wanafunzi wake swali, akawauliza, ninyi mnasema mimi ni nani?
He brought the question to the, yes, but who do you say that I am?
Petro akiwa katika roho akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Peter in the Spirit answered and said, you are the Christ, the Son of the living God.
Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa sababu si mwili wa damu na nyama uliokufunulia haya, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Jesus said, blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed to you, but my Father in heaven.
Anaambia, na wewe ndiye Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Said, and you are Peter, and on this rock I build my church.
Kwa mara ya kwanza neno kanisa linatajwa kwenye Biblia.
For the first time the word church is mentioned in the Bible.
And the principle of first mention is there.
Na kwa kanuni ya kutaja kwanza,
Inaonyesha kanisa lilitajwa baada ya mtu kuwa na ufunuo Yesu ni nani.
show that the church is mentioned if someone shows the revelation of Jesus.
So tunapokuwa na ufunuo juu ya Yesu, maana yake huo ndio msingi wa kanisa.
So when you have the revelation about Jesus, it means that is the foundation of the church.
Wote walikuwa wanakaa na Yesu, wote walikuwa wanaongea na Yesu, lakini aliyepata ufunuo juu ya Yesu ni mmoja.
People were with Jesus. People spoke with Jesus. But the one with the revelation was just one.
Na Yesu alipokuwa anajibu hakugeneralize,
And when Jesus responded, did not take in general.
alisema ni heri wewe Simon Bar-yona.
He said, blessed are you, Simon Bar-Jonah.
Jiulize, kama ungekuwa ni Yakobo mwana wa Zebedayo ungejisikiaje?
Ask if you were James, the son of Zebedee, how would you feel?
Kuna nguvu kubwa sana ya kupata ufunuo juu ya Yesu Kristo.
There There's a great power to have the revelation of Christ.
Kuna dimension za kimungu huwezi kutembea nazo,
There is a dimension of God you cannot go with
ni mpaka kuna kiwango fulani cha kimafunuo juu ya Kristo umekuwa nacho.
unless you have a certain level of revelation about Christ.
Hata Petro mwenyewe alipewa nafasi ya kuliongoza kanisa baada ya kutambua Kristo ni nani,
This Peter, even Peter himself, was given the chance to lead the church after he discovered who Christ was.
baada ya kuwa na mafunuo.
After he had revelation here,
Wanatheolojia wanakubali, wanasema kanisa lilianzia Antiokia.
the theologians agree the church started in Antioch.
It is not true.
Hiyo sio kweli.
Tunaona kanisa linaanzia hapa Kaisaria Filipi, kwamba wewe ndiye Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga na wala milango ya kuzimu haitalishinda.
We see the church begin from here. That you are Peter, and on this rock I build my church, and the gates of Hades will not prevail against it.
So hapo ndio msingi wa kanisa.
This is the foundation.
Jambo la nne nataka ujue, injili ya kwanza ya mitume
The fourth thing I want you to know, the first gospel of the disciples
ilibeba ufunuo namba moja ambaye ni Kristo.
carried, they preached Jesus, and the mighty miracles were performed.
Walihubiri Yesu na miujiza mikubwa ilifanyika. Kazi yao ni kuhakikishia watu
Their job was only to testify to people.
yule mliyemuua, mliomning'iniza kwenye miti, ndiye aliyekuja kwa ajili yenu, ndiye Kristo.
The one you crucified, the one who hung on your tree, is the one who came for you.
So na kwa injili hiyo tu ya kufunua Yesu ni nani, tunaona viwete wakatembea, viziwi wakasikia, vipofu wakaona, maskini wakageuzwa hatima yao.
So by that gospel of revealing who Jesus was, we see the cripples were walking, the deaf were hearing, the poor were changed their destinies.
Leo tunahubiri kila kitu, na wakati mwingine tunasahau hata kumhubiri Kristo.
Today we preach everything, and some we forget to preach about Christ.
But there is no genuine and perfect miracle.
Lakini hakuna muujiza wa ukweli na kamili.
We have a lot of revelations, a lot of revelations, but there is no power because we forget the revelation about Jesus Christ.
Tuna mafunuo mengi, tuna mafunuo mengi, lakini hakuna nguvu, kwa sababu tunasahau ufunuo about juu ya Yesu Kristo.
Hebu mtu mmoja aseme ufunuo Yesu.
Ufunuo Yesu. When you call the name of Jesus, when you say Jesus, something happens.
Hii itakusaidia ukitamka Yesu kuna kitu kinatokea. Ufunuo Yesu Kristo.
The revelation of Christ Jesus.
They only preach Jesus and blind eyes were open.
Walihubiri juu ya Yesu tu, na vipofu walipata kuona.
They only preach about Jesus Christ and the lame were moved.
Walihubiri juu ya Yesu Kristo tu, na wale viwete walitembea.
Leo usipokuwa mchungaji wa deep, watu hawakusikilizi.
Today, if you're not a deep kind of a pastor, they won't listen.
Wanataka deep revelations.
Watu wanataka mafunuo ya ndani.
Every revelation must be grounded to the revelation of Christ,
Kila mafunuo lazima yawekezwe katika ufunuo wa Kristo, which is the basic.
ambao ndio msingi wa kwanza. Na ili ujue kwamba watu wamesahau kwa habari ya ufunuo Yesu Kristo,
If you want to know people forgotten about the revelation of Christ,
ni jambo la kawaida kabisa kusahau kuwakalika watu kuokoka.
it's very common to forget inviting people to be born again.
Baada ya mahubiri nitahubiri hapa, nitafanya kile, lakini nitasahau kuambia watu, je, kuna yeyote anayetaka kumpa Yesu maisha hapa?
I can do the preaching and everything and forget about the altar call.
Kwa nini? Kwa sababu katika ufunuo niliosimama nao Yesu amesahaulika.
Why? Because in my revelation, I forgot about Jesus.
Unaweza ukalitaja jina la Yesu lakini umemsahau Yesu.
You can mention the name of Jesus, but you forgot about the revelation.
Ukawa na deep revelation lakini nyuma ya hizo revelation Yesu asitajwe.
Unaweza ukawa na mafunuo ya kina, lakini hakuna Yesu.
Na ndio maana maandiko yanasema wakati Yesu anapaa, wale mitume nao walikuwa pembeni wanaangalia, wanasema jamani anaondoka, jamani anapanda.
That's what the Bible says. When Jesus was ascended, the disciples were the sign. They were looking on. They said, he's living. He's ascending now.
Malaika akatokea pembeni.
The angel appeared.
Unajua alichowaambia?
You know what he said?
Akamwambia Yesu huyu huyu mnayemuona anaondoka, Yesu huyo huyo atakuja.
He said, the same Jesus, you see him ascending, and in the same way he returned.
It was not accidental.
Haikuwa tu ni kwa bahati mbaya.
Just to say this same Jesus mnayemuona atarudi.
Kwamba huyu Yesu, huyu huyu that you see ascending, because Jesus prophesied in the latter time there will be a false Christ.
Kwa sababu Yesu alitabiri katika nyakati za mwisho kutatokea Kristo wa uongo, makristo wa uongo. Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
It is better to realize and understand the revelation about Christ at this end time,
na inamaanisha kwamba ni muhimu sana kwa wakati huu kufahamu mafunuo, kwa sababu tuna aina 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 za Kristo.
because we have a lot of varieties of Christ. Na jambo la tano la mwisho, ushindi wa kanisa la nyakati la mwisho
And the fifth thing, victory. Victory of the church of the latter days
umefungamanishwa katika kurudi katika ufunuo Yesu.
is connected to going back to the revelation of Christ.
Ni mpaka kila mahali Yesu awe anahubiriwa,
Until when the Christ is preached everywhere.
ni mpaka kila mahali ufunuo juu ya Kristo unatajwa.
Until when Christ is mentioned everywhere.
Injili zetu zimbebe yeye, zimfunue yeye.
All the gospels should reveal him.
Ushindi wa Wakristo ama ushindi wa kanisa la nyakati la mwisho lazima urudishwe katika ufunuo Yesu.
The victory of the Christians or the victory of the church of the last days must be brought back to the revelation of Christ.
Huu ndio ufunuo wa Yesu Kristo.
This is the revelation of Christ Jesus.
Namba moja, ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
One, he is the Savior of the world.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 25 na kuendelea, Yohana anaanza kuzungumza kwa habari ya Yesu Kristo.
The Bible says in the book of John chapter 1, verse 25 onwards, John beginning talking about Jesus Christ.
Anasema yuko ajaye ambaye sistahili kushika hata gidamu ya viatu vyake.
He says that there is coming, whom I'm not worth even to loosen the thread of his shoes.
Wakati anaongea namna hiyo akashangaa Yesu anatokea.
When we're talking like this, he saw Jesus coming.
Haraka Yohana anashuhudia, anasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu.
And quickly John testifies, behold the Lamb of God who takes the sins of the world.
Huu ndio msingi wa kwanza wa ufunuo kwa habari ya Yesu Kristo.
This is the first foundation of the revelation about Christ Jesus.
Huwa anasema kila wakati, Yesu angekuja akafufua wafu akaishia hapo, angekuwa hajafanya kitu bado.
I always say, if Jesus came and raised the dead and there, it would not have done yet.
Yesu angekuja akatakasa wenye ukoma akaishia hapo, angekuwa hajafanya kitu bado.
If Jesus came and cleansed the lepers and end there, that would not be complete.
Angekuwa na tofauti na Elia, angekuwa na tofauti na Elisha.
It won't be different from Elijah. It won't be different from Elisha.
Lakini kuna kitu ameenda zaidi yake.
But something, he went ahead of the others.
Alikubali kufa msalabani, alikubali kukuokoa wewe, alikubali kumwaga damu yake, alikubali kuwa mkombozi kwa ajili ya maisha yako.
He agreed to die on the cross. He agreed to save you. He agreed to shed his blood. He agreed to become the savior for your life.
So the first revelation about Jesus Christ, he is a son of God who was given.
Hivyo ufunuo wa kwanza kwa Yesu ni kwamba yeye ni mtoto wa Mungu ambaye
He was given to redeem, to save his people.
alitolewa ili akomboe, ili kuokoa watu wake.
Kwake yeye kuna msamaha wa dhambi.
To him there is the forgiveness of sins.
Kwake yeye kuna kuhesabiwa haki.
To him there is a counted righteous.
Hakuna ajaye kwake akamtupa nje kamwe.
No one goes to him and being forsaken.
Akiwa ni kahaba anaweza kusafishwa na kutakaswa.
If he's a prostitute, he can be cleansed and made anew.
Akiwa ni mlevi, umesikia shuhuda hapa, anaweza kuwasafisha na kuwaosha.
If he was a drunkard, you heard the testimonies here, he can cleanse and wash.
The first revelation about Jesus Christ, and this is the ground of every revelation, he is a savior.
Ufunuo wa kwanza wa Yesu. Na hii ndio msingi wa kila mafunuo, kwamba yeye ni Mwokozi.
Amechukua dhambi, uovu, makosa na kila aina ya shutuma za wanadamu.
He took all the sins, wickedness, mistakes, transgressions, and every kind of condemnation of man who was counted to be to die, and now is counted as righteous.
Aliyehesabiwa kuhukumiwa sasa anahesabiwa kama mwenye haki. Biblia inasema, tazama, hakuna hukumu tena kwa hao walio katika Kristo.
The Bible says, behold, there's no more condemnation for those who are in Christ Jesus.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words, when someone believes in Jesus, he
Mtu anapomwamini Yesu anafutwa kuondolewa katika hukumu.
deleted from condemnation.
Hawezi kuendelea tena katika maisha ya kuhukumiwa uovu.
That he can't continue in condemnation.
The revelation about Jesus Christ, the first revelation, he is a savior.
Ufunuo wa Yesu Kristo wa kwanza, ufunuo kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi.
He is a savior.
Yeye ni Mwokozi.
Ukiwa na dhambi uende wapi?
If you're a sinner, where do you go? If you're a sinner, where do you go?
Uende kwake. Wanadamu wote wamekukataa, uende wapi?
When all people are against you, where do you go?
Jamii inakuona ufai, uende wapi?
The society see you are a misfit, where do you go?
Kila kitu kimegeuka kinyume na wewe. Hakuna anayekutaka, anayekujali kwa sababu ya maisha ya dhambi, uende wapi?
Everything's against you. No one wants you. No one cares for you. Because of sin, you go to Jesus.
Kwa sababu yeye ndiye anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi Yesu nitawapumzisha.
Because he says, come to me, all you who are troubled, who are overburdened, and I will give you rest.
Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, hey my God, nitazigeuza na kuwa nyeupe kuliko sufu.
He says, if your sin be red like scarlet, I'll turn them to become whiter than snow.
So the first revelation about Jesus Christ is not healing, is not deliverance.
Hivyo ufunuo wa kwanza wa Yesu Kristo sio uponyaji, sio kufunguliwa, ya kwamba yeye ni Mwokozi.
He is a savior. He can clean your sin.
Ukisafisha dhambi zako, his blood can wash your wickedness.
Damu yake inaweza kuosha uovu wako. Hatari ya kanisa la sasa
The danger of current church, it has other revelations except the first revelation that is important, kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi.
lina mafunuo mengine kuhusu Yesu Kristo, lakini limesahau ufunuo wa kwanza wa muhimu. He is a savior. Unaweza ukaandaa kongamano kabisa na ukahubiri ukatoka hadi jasho na maelfu ya watu yakaja, and unfortunately you can forget to call it Jesus in the midst of the church.
You can prepare a crusade and you can preach and also faith, and thousands of people could come. Kwa bahati mbaya unaweza ukasahau the prophet is there.
They can prophesy but they can forget to call Savior.
Wanaweza kutoa unabii lakini wanasahau kumuita kama Mwokozi.
The first revelation about Christ, it is he is a savior wa ulimwengu.
Ufunuo wa kwanza juu ya Yesu ni kwamba Yesu ni Mwokozi of the world.
Anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima.
It says, I am the way, the truth and life.
Mtu hataenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
No one goes to the Father except through me.
Yeyote hatapita kwake, ni mpaka apite hapa.
Whoever, no one can go unless it culminates in this.
Akikupa unabii, wewe jua kwamba anakutaka.
If he prophesies to you, no, God wants you.
Akikuponya anahitimisha ya kwamba lazima umwamini yeye.
When he heals you, he wants you. The conclusion is you must believe him.
So huu ndio ufunuo wa mwisho.
So this is the final.
Chochote anachokifanya kwako kinahitimishiwa kwenye huu ufunuo wa kwanza.
Whatever God does to you is concluded in this.
Namba 2, ndiye mchungaji mwema.
The second revelation. He is The good shepherd.
Huwezi kuwa kwenye mikono yake ukadondoka.
You cannot be in his hands and you fall down.
Hakuna mtu amekaa kwenye mikono ya Yesu akadondoka, maana Yesu ni mchungaji mwema.
No one is in the hands of Jesus and dropped down, because Jesus is a good shepherd.
Namba mbili, ni mchungaji mwema namna gani?
The second, how is he a good shepherd?
Hakuna ambaye atakaa kwenye mikono yake akakosa malisho.
No one can be in his hands and miss pastures.
Anasema mchungaji mwema, kondoo mmoja akiondoka ataenda kumtafuta popote alipo.
He says, a good shepherd, when one sheep is astray, and will go wherever to seek wherever they are.
Kuna kazi nyingi Yesu anazifanya kutafuta,
Jesus is doing a lot to seek you because he wants you to get lost.
maana hataki upotee, hataki upotee katika neema yake.
He does not like you to get lost in his grace.
Yuko tayari kutafuta sehemu yoyote, popote pale unapoenda, popote unapokanyaga, anakufuatilia, usidondoke.
He's ready to search you wherever you are, wherever you go, wherever you step. God is high.
Yeyote ambaye amemwamini Yesu lazima afike kwenye kiwango agundue ya kwamba ni mchungaji mwema.
Whoever believes Jesus must come to believe he's a good shepherd.
Na anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, naam, na kuta zako ziko mbele yangu daima.
Yes, God, I will inscribe you in the palm of my hand, and your walls are always before me.
Ni mchungaji mwema, huwezi kuwa kwenye mikono yake ukadondoka.
He's a good shepherd. You can't be in his hands and drop down.
Ni mchungaji mwema, huwezi kuwa naye ukakosa malisho.
He's a good shepherd. You can't be with him and miss food.
Daudi aligundua hili akasema katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, naam sitapungukiwa na kitu.
Jesus, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu.
In the good pastures, he made me sleep.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana yeye yu pamoja nami. Hakuna aliyekaa na Yesu katika ufunuo wa mchungaji mwema akakosa malisho.
No one has been with Jesus as in the revelation of shepherd, as a good shepherd and miss pastures.
Atakulisha kiroho, atakulisha na kimwili.
He will feed you spiritually. He will feed you physically.
Kazi ya mchungaji ni kuhakikisha malisho.
The work of a good shepherd is to make sure there is pasture.
Unakula vitu ambavyo ni quality na vinavyotakiwa.
You eat quality food.
Mchungaji mwema, tafsiri yake ni nini?
A good shepherd, it means when in his hands, you cannot fall down.
Ukiwa kwenye mikono yake hauwezi kudondoka. Na wanaokungoja kudondoka watangoja sana.
And those who are waiting for you to fall down, they will wait for you long.
Uko kwenye mikono yake hauwezi kudondoka.
You are in his hands. You cannot fall down.
That is the first assurance you must have, that you are in his own hand.
Huo ni uhakika wa kwanza na pesa uwe nao, kwamba wewe upo katika mikono yake mwenyewe, huwezi kuanguka chini.
You cannot fall down. Atakuwa na wewe.
He will be with you.
Na bahati nzuri aliahidi akasema, nami nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
And the good thing he promised, I shall be with you to the end of the times.
Huwezi kuwa kwenye mikono yake ukadondoka.
You can't be in his hands and fall down.
Huwezi kuwa kwenye mikono yake ukakosa malisho.
You can't be in his hands and miss food.
Huwezi kuwa kwenye mikono yake ukakosa ulinzi, maana ni mchungaji.
You can't be in his hands and miss protection, because he is a shepherd.
Mchungaji kazi yake ni kuangalia kondoo mikononi mwake.
The work of a shepherd is to keep sheep.
Mchungaji kazi yake ni kuhakikisha malisho, na mchungaji kazi yake ni kuhakikisha ulinzi.
It's to make sure there's pasture. The pastor, the shepherd, ensure protection wherever you go.
Unalindwa kila unapoenda. Kwa sababu gani? Ni mchungaji mwema.
Why? Because a good shepherd,
Laiti Mungu angekufunulia tangu uokoke namna anasimama kwenye maisha yako katika ufunuo wa uchungaji, ungeshangaa mno. Hawezi kuruhusu adui akushinde.
he can't allow the enemy to overcome you.
Hawezi kuruhusu kuzimu ikushinde.
He can't allow the hell to overcome you.
Kwa nini haitakushinda kuzimu?
Why?
Yeye ni mchungaji mwema anayehakikisha kwamba unalindwa.
He is a good shepherd. He makes sure you are protected.
Unapotoka unalindwa, watoto wako wanalindwa, kazi yako inalindwa.
When you get out, you are protected. Your children are protected. Your work is protected.
This is the second revelation about Jesus Christ.
Ni ufunuo wa pili juu ya Yesu Kristo.
Ni mchungaji mwema.
Ni is a good shepherd. Is a good shepherd.
Ufunuo wa tatu kuhusu Yesu Kristo,
The third revelation about Christ Jesus.
ndiye nuru ya ulimwengu.
He is the light of the world.
Kwa tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Yohana sura ya 9:5 anasema mimi ni nuru ya ulimwengu.
John chapter 9, he says, I am the light of the world.
Tafsiri nyingine ni nini?
It means
Huwezi kwenda gizani ukiwa ndani yake.
you can't walk in darkness in him.
Huwezi kwenda gizani.
You cannot walk in darkness in him.
Tafsiri nyingine ni nini?
It means you can't be in dark when you have Jesus.
Huwezi kuwa gizani unapokuwa naye. Tafsiri nyingine ni nini?
In other words,
Utakuwa nawe nuru kwa watu wengine, maana Yesu yuko ndani yako.
you'll also be a light to others as long as Jesus is with you.
Na ndio maana akawaambia wanafunzi wake, ninyi ni nuru ya ulimwengu.
He told disciples, you are the light of the world.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye nuru ameshaingia ndani yako.
Why? Because his light is inside of them.
Namba 4, yeye ni ufufuo na uzima.
He is resurrection and life.
Yohana sura ya 11:25 anajitambulisha mwenyewe.
John chapter 11, 25, Jesus introduced himself.
Anasema mimi ndiye ufufuo na uzima.
He says, I am that resurrection and the life.
Ukihisi kuna ufu mahali,
When you feel fear somewhere, unaweza ukamwita Yesu kama resurrection and the life.
you can call Jesus Christ kama ufufuo na uzima. Maandiko yanasema mimi ni ufufuo na uzima.
The Bible says, I am the resurrection and the life.
Ninamwomba Yesu siku ya leo, sehemu yoyote iliyokufa kwenye maisha yako ainuke akaifufue katika jina la Yesu.
I pray to Jesus today, wherever anything dead in your life,
Anaweza kufufua kazi tena.
He can resurrect your work.
Anaweza kufufua ndoa yako tena.
He can raise your marriage.
Anaweza kufufua kipawa chako tena.
He can raise your talent.
Anaweza kufufua chochote unachokitafuta tena.
He can raise whatever.
Maana yeye ni ufufuo.
Because he is resurrection and the life.
Na mwisho, yeye ni mfalme wa wafalme.
Finally, he is the King of kings.
Na wakawafukuza mitume kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanamtangaza Kristo kama mfalme.
And they chased out disciples because they mentioned Jesus as the king.
Nisikilize. This is the last revelation about Jesus Christ.
Huu ni ufunuo wa mwisho juu ya Yesu Kristo.
He is a king of kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
Na bado kidogo dunia itajua yuko mfalme
And shortly the world will know there is a king who reigns in heaven and earth.
anayetawala mbingu na dunia. Yeye ni mfalme.
He is the king.
Popote anapoingia anatawala.
Wherever he gets there, he reigns.
Na mimi namuomba akatawale maisha yako, akatawale uzao wako, akatawale watoto wako, akatawale kila mahali, atawale kila mahali.
And as to reign in your life, let him reign your children. Reign to your children. Reign everywhere. Reign everywhere.
He is a king of kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
Walipokuwa wanamuua, wakamvalisha taji ya miiba, halafu wakaandika mfalme.
When they were killing him, they put him the crown of thorns and they put an inscription.
Wao wakafikiri wanamkejeli.
They say it's a king. They thought they were joking him, but they were prophesying the reality.
Maandiko yanasema kumbe walikuwa wanatabiri uhalisia wa yeye ni nani. He is reign.
Yeye anatawala.
He is reign.
Yeye anatawala.
He is reign.
Yeye anatawala.
Anatawala mbingu na nchi.
He reigned on the earth, heaven and earth.
Anatawala wanadamu.
He reigned on people.
Huu ni ufunuo juu ya Kristo.
The revelation about Christ is a king of kings.
Ni mfalme wa wafalme. Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Weka mkono wako kichwani.
Put your hands on your head.
Mkono wa kulia weka kichwani na mkono wa kushoto inua juu. Sema, Mungu uliye hai, nimejihudhurisha mbele yako malango ya masaa haya, fungua ufahamu wangu.
Mungu aliye hai, najihudhurisha mbele zako. Malango masaa haya, fungua ufahamu.
Kuna watu wengi wako hapa ambao adui amefunga fahamu zao.
There are many people here. The enemy has been, when your mind is bound, a person can be in dilemma, don't know what to do, don't know where to go.
Ufahamu ukifungwa, mtu anakuwa njia panda, ajui afanye nini, ajui aende wapi. Katika jina la Yesu, ufahamu ukifungwa, utakuwa unayewaza mauti, unawaza kufa kwa sababu ufahamu umefungwa.
In the name of Jesus, when your mind is tied up, a person will think about death. You think about death because your mind is tied.
Huoni tumaini la mbele kwa sababu ufahamu umefungwa.
There's no hope because your mind is tied up.
Roho wa Bwana yu juu yangu, malango ya masaa haya, nguvu ya giza uliyefunga ufahamu wa dada huyo, wa kaka huyo, wa mwanaume huyo, get out!
Oh, upon me, this time, power of darkness who tied their mind, or that sister, that brother, that man, toka, power of hell, power of hell.
Nguvu ya kuzimu, nguvu ya kuzimu. Nina watu wengi hapa ambao naona kwenye ulimwengu wa roho wakiwa wamekamatwa fahamu zao, wamefanywa mandondosha katika ulimwengu wa roho.
They are made zombies in the spiritual realm.
Yaani adui anawaza amewafanya kiwango ambacho hawawezi kuwaza jambo jipya.
The enemy he has told them the extent they cannot have.
Ni kama hujui ufanye nini.
It's like you don't know what to do.
Ni tafsiri katika ulimwengu wa roho, ufahamu umekamatwa.
It's understanding. It means your understanding is arrested.
Bwana ananiambia wengine wamekuwa kwenye depression. Kuna mtu kama ufahamu wako ukifunguliwa, vitu utakavyovitenda ni vya ajabu mno.
If your mind is set free, you do mighty works.
Lakini kwa sababu adui anajua namna hiyo, kwa sababu shetani anajua namna hiyo, kwa hiyo amekalia ufahamu wako.
But because the enemy knows that, because Satan knows like that, step on your mind.
Ninasikia hasira ya Mungu juu ya fahamu zilizofungwa, akili zilizofungwa, akili zilizofungwa, kichawi, roho ya mizimu iliyokamata ufahamu, ninakuapisha, kamata huyo kwa jina la Yesu.
I see the anger of the Lord upon the mind bound. Mind cannot walk. Minds are bound. Please, spirit, I appease you in the name of Jesus.
Get out!
Toka, toka.
Get out! Loose!
Achia. Telling you that means you are under bondage.
Mungu anataka afungue fahamu za watu.
God wants to open your mind.
Ninaona huo mkono hapo katikati.
I see the hand at the middle.
Utakuwa zezeta, utakuwa zezeta, utakuwa zezeta, zezeta wa kiroho, zezeta wa kiroho, waliokutumia wachawi wakanena kwenye ulimwengu wa roho, ukawa na ufahamu dumavu.
You won't be zombie. You won't be like a zombie. You won't be like a zombie. Zombie spiritually. Spiritual zombie. Who sent you witchcraft? They speak in the spiritual realm. They see darkness.
Nguvu za giza, nguvu za giza, kamata huyo anayekimbia.
Power darkness. Power darkness.
Nguvu za giza, get out, get out, get out.
Power darkness. Toka. Toka. Toka.
I say out, I say out.
Toka. Nje. Somebody.
Ninatapisha roho iliyopiga ufanisi, nasema kwa jina la Bwana wa majeshi.
I appease the Jesus. I say, name of God, the Lord of the hosts.
Ninaona kitu kama mshale ukapiga ubongo, ukapiga ufahamu wake.
Someone is stabbed. Stabbed at the brain. Stabbed at the understanding.
Unaona huyo, get out!
Toka.
Na ung'oa mshale wa kipepo kwa damu ya Yesu aliye hai.
Uproot that demonic blood of living Jesus.
Mshale wa kipepo, machafuko ya kifikra, mshale wa kichawi kwenye ufahamu, kwenye ufahamu, ng'oka, ng'oka, nasema ng'oka.
The error of the demon, demonic error, the demonic witch in understanding, in the mind. Be uprooted.
Huo mshale wa kichawi ukakupumbaza, unaona huyo, huo mshale, mshale wa kichawi, get out!
I uproot that error. Witchcraft error. I uproot it. I take it out.
Ufahamu wako ni alama ya hatima yako.
Your understanding is a sign of your destiny.
Kichwa kikipigwa, hatima imepigwa.
When the head is hit, your destiny is killed.
Kichwa kikipigwa, hatima imepigwa.
When your head is blooded, your destiny.
Tuonyeshe kichwa chako, tujue hatima yako.
Show us your head. We know your destiny.
Biblia inasema wazi kabisa, utamponda shetani kichwa, maana kichwa ndio kina uhai.
The Bible says openly, you will strike the devil serpent because that is got a life.
Tumekutana na watu hawana mikono, lakini wana vichwa, wanaendelea kuishi.
We met people without hands, but they have heads. They continue to live, but you can't meet a person without head that lives.
Lakini huwezi kukutana na mtu ambaye hana kichwa naye anaishi. Ninaona kitu kama kofuli kimefunga akili, kimefunga kichwa, na mtu anafikiri yuko salama.
Something like a padlock that is locked, blocking the mind, blocking the head. Someone think is safe.
Hakuna kichaa anayefikiri ni kichaa.
No one, a madman, think they are mad.
Hatari ya kufungwa ufahamu ni kwamba unaweza kuwa umefungwa ufahamu lakini hauna habari.
The danger is you can have your mind blocked.
Roho ya kipepo inayotawala, ino control, ino control, ino control, ina control uwaze nini, ina control uende wapi.
Demonic power control decisions.
Saa ya Bwana imefika, saa ya Bwana imefika. Nasema ng'ara, ufahamu ung'are, akili ing'are, ufahamu ung'are, kwa jina la Yesu aliye hai. Get out!
Toka katika jina la Yesu.
Baba, kuna siku ulinitabiria kazi na hatimaye imetokea, nimeshaajiriwa
Umeajiriwa wapi?
benki. Ili kanisa nimefahamu sasa hivi nina miezi 3. Waliniambia kwa sababu wakati nipo JKT nilikuwa najituma, wenzangu wanasema,
Hey. Oh my God. Wangapi wanamkumbuka binti? Now I can remember that lady. Jesus Christ. Ndo nikasisitiza sana, mnapopewa nafasi za kufanya huko usijivutevute ukaona ni serikali. Wakati namtabiria binti, Mungu alinionyesha akiwa JKT.
When I prophesied, God showed me she was in the national service and she was giving herself a lot.
Nikasema ninakuona ukiwa JKT na nakuona ulikuwa unajituma kuliko wenzako. Mungu ananiambia kwa sababu ulikuwa unafanya kwa moyo.
And God said, because you are doing your hard work,
Now I can remember. Do you remember with me? Kwa sababu ulikuwa unafanya kwa moyo, sasa Mungu anaenda kukupa kazi.
because you are doing hard work, now God is going to give you a job.
She's here testifying.
Sasa yuko hapa akitoa ushuhuda.
ulisema wenzangu walikuwa wanasema anajifanya anajitumatuma sana, Mungu anakupatia kazi na watakushangaa. Na kweli imetokea, nimeajiriwa tangu tarehe 3 Julai mwaka huu, ilikuwa siku ya Jumatatu. Nikaomba na Mungu asinipeleke mbali na madhabahu haya, nimepangiwa Dodoma.
Kwa jina naitwa Lightness Augustine Manda, natokea zoni ya Mbezi na shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza, ningependa kumshukuru Mungu kipekee sana kwa kuniponya dhidi ya nguvu za giza. Nimeteseka kwa miaka 8 nikiwa naanguka, nikiwa 8 toka nikiwa sekondari, nilikuwa naanguka nikiwa shule, nikiwa kwenye daladala au nyumbani, naanguka.
Miaka 8. Unaanguka tu.
Na zaidi hapo sianguki tu, lakini nakuwa nazungumza na nalipuka na mapepo. Kwa hiyo hali imenitesa kama binti kwa muda mrefu, na wazazi wangu walikuwa wamekata tamaa, wanalia. Kwa ilikuwa kama ni hali yangu, wananisikilizia naanza lini. Mungu ameniponya na nimeokoka na mpenda Yesu. Lingine baba, nimefika hapa kanisa na miezi 7, lakini na mwezi wa 6 hiyo hali haijanitokea tena.
Una mwezi wa 6.
Ndio.
Haujaanguka kwenye daladala, haujaanguka mahali popote. Si umpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu anastahili heshima na utukufu. Tunaenda kuwa na kusanyiko kuu la utakaso
We are going to have a great gathering of sanctification
season ya 11.
as 11th season.
Tunaenda kufanya katika vile viwanja vya shule ya msingi Goba.
We are going to do it again at the Goba Primary School playgrounds.
Huu ni usiku wa kukumbukwa,
This is the night to be remembered.
ni usiku ambao hujawahi kupata kutokea.
The night that never, never happened before.
Mungu alisema na mimi kuwa na makusanyiko ya utakaso,
God spoke to me, there has to be gatherings of sanctification
kuliandaa kanisa kwa habari ya unyakuo
to prepare the church for rapture
na kuliandaa kanisa kwa habari ya uzima wa milele.
and prepare the church for everlasting life.
Mungu akazungumza na mimi kwa habari ya mahusiano ya watu na Mungu.
God spoke to me about the relationship between people and God.
Katika kusanyiko hilo watu watarudisha mahusiano yao na Mungu,
In this gathering, people restore their relationship with God.
wale ambao walifarakana na Mungu.
Those who went against God.
Katika kusanyiko hilo watu Wataanzisha mahusiano na Mungu.
In that In that gathering, people will begin, start a relationship with God.
Ambao hawajaokoka Yesu atawaokoa.
Those who were never born again be born again.
Lakini katika kusanyiko hilo pia Mungu atasaidia kuimarisha mahusiano na Mungu.
But in the same gathering, God will help to strengthen the relationship of people.
Waliohudhuria makusanyiko haya wanagundua namna ambavyo Mungu pia hushuka na kuwafungua watu.
Those who attended these gatherings, they know how God come down and deal with people.
So nikuombe uwe balozi mzuri ofisini kwako, kwenye daladala, sehemu yoyote, kutangaza habari ya mkesha huu mkubwa.
So be a good ambassador in your office, in the buses, wherever you are, to declare, to tell people about this crusade.
Ni usiku mmoja tu ambao unaweza kubadilisha maisha ya mtu ambaye utamwalika hapo.
There's one night that can change the life of somebody that you're going to invite.
Tarehe 15 mwezi wa 7 2023 itakuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili.
It's the 15th July 2023. It's going to be on Saturday